Jina naitwa Kaisha Mekai, mjumbe wa mkutano mkuu wa wazazi mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa kweli leo tumefanya uchaguzi wa wazazi katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Uchaguzi uliofanyika umekuwa wa huru, wa haki na salama kwa kweli. Umekuwa uchaguzi na tumeyapokea matokeo katika hali ya ubora na katika hali ya umakini. Wajumbe waliochaguliwa leo naamini watakifikisha Chama cha Mapinduzi mbele, hususan kwenye jumuiya yetu wazazi, kwani jumuiya ya wazazi ndio jumuiya mama katika Chama cha Mapinduzi. Ukiacha jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana, CCM inapatikana zaidi kwenye jumuiya ya wazazi, kwani wazazi ndio wanaolea watoto wao, wazazi ndio wanaolea vijana, wazazi ndio wanaolea wanawake, hata mababa pia wanalewa ni wazazi. Kwa hivyo jumuiya ya wazazi leo kwa kweli tumefurahi na tuko katika hali ya tabasamu kubwa kwa kupata viongozi walio bora na makini. Hatukufanya kosa wala hatukubahatisha, tumechagua viongozi waliokuwa ndio, na tunaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi tutakifikisha mbele katika uchaguzi wa mwaka 2025, Mungu akijali insha Allah.
Una kipi cha kuambia wagombea ambao waliokuwa hawakubahatika kupata nafasi?
Mimi niseme tu kwamba sio kwamba hawakubahatika, wamebahatika, ila kura hazikutosha. Mara hii wamekwenda hawakutosha, mara nyingine inshallah CCM ni sasa na mbio za vijiti, unakwenda unampisha mwenzako na mwenzako anakwenda anampisha mwenzako, mpaka hatima mbele tunasukuma gurudumu la chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama dume.
Wito wako kwa vijana?
Vijana ninawaomba tu wasivunjike moyo, mtu asigombee nafasi akakosa akavunjika moyo, ajue kwamba Chama cha Mapinduzi hakijaanza kwake tu, kimeanza na watu wengi, wamekwenda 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 mpaka amekuta wao. Kwa hivyo vijana wasivunjike moyo na wawe imara katika kulitumikia taifa, hususan Chama cha Mapinduzi.
Asante sana, kushukuru sana. Nikutakie mchana mwema.
Asante na wewe pia.